Uchunguzi unaendelea kufanywa kufuatia watu 61 waliofariki baada ya ajali ya ndege ya Brazil iliyotokea Ijumaa. Kwingineko, wakazi wa Russia wazidi kugubikwa na wasiwasi baada ya watu wengine 14 kufariki katika mashambulizi ya nchi hiyo na Ukraine. Ifuatayo ni taarifa kamili yanayojiri katika rubaa za kimataifa.
Wingu la simanzi la tanda katika nchi ya Brazil baada ya ajali ya ndege kuangamiza watu 61 waliokuwa wameabiri ndege hiyo. Ndege hii iliyokuwa inaendeshwa na Voepass iliporomoka kusini mashariki mwa mji wa Sao Paulo.
Eu tenho que ser portador de uma notícia.
Nimefahamishwa hivi punde kwamba ndege imeanguka huko Vinhedo, Sao Paulo, ikiwa na abiria 57 na wahudumu wanne, na inaonekana kwamba wote wamekufa. Kwa hivyo, ningependa kila mtu asimame ili tuweze kukimya kwa dakika moja. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amepeana risala za rambirambi na kutangaza siku 3 za maombolezi ya taifa. Katika tangazo rasmi, shirika la ndege la Voepass limehakikisha kuwa abiria 57 na wafanyikazi wanne waliopo katika ndege hiyo walikufa papo hapo na kwamba wanashirikiana kwa ukaribu na mamlaka husika ili kujua chanzo cha ajali hiyo. Kwingineko, vita vyazidi kushuhudiwa baina ya Ukraine na Russia. Watu 14 walifariki na wengine 43 kujeruhiwa kwenye mapigano hayo katika soko dogo mji wa Kostiantynivka, eneo la Donetsk. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa Ukraine imelaani shambulio hili na kutaja kama kitendo cha kigaidi kilicholenga maeneo yenye watu wengi. Shambulizi hili ni la pili kutendeka mji huu katika muda wa mwaka mmoja. Tume ya ufuatiliaji wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa inaripoti kwamba Julai ilikuwa mwezi wa mauaji zaidi kwa raia wa Ukraine tokea Oktoba mwaka 2022. Hatimaye mjini Gaza, Palestine, shambulio la hewa la Israeli katika eneo lililokuwa shule limesababisha vifo na majeruhi mengi. Kwa mujibu wa jeshi la Israeli, lengo lilikuwa kituo cha amri cha Hamas lililoko shuleni humo. Shirika la ulinzi wa raia la Gaza linafahamisha kwamba kati ya watu 90 hadi 100 wameuawa, wengine wasio na idadi inayojulikana wakiendelea kuuguza majeraha. Shambulio hili lilitokea wakati waumini walipokuwa katika harakati ya kutimiza maombi ya alfajiri. Abdul Samad Mahmud, Runinga ya KU.